Ziara ya katibu nzuri, kwanza mimi nimpongeze, lakini kwanza nimpongeze rais wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar kwa kuona kwamba kuna haja ya kufikia kwenye vyama vya mpira mkoa, wilaya, kwa kuhamasisha ili mpira ukue zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza na ziara ni nzuri kwa kweli, imetufariji sana. Yale yaliyokuja nao tunaahidi kuyatekeleza kwa 100%. Matumaini yetu mazuri sana kwa sababu wao wanajali hasa kwamba huku chini kuna wenzao ambao wanasukuma ile gurudumu kwa pamoja. Kwa hiyo hapo kwanza tunawapongeza. Viongozi na vilabu nawaambia wasivunjike moyo kwa sababu unajua kujenga nchi si siku moja, alafu mpira wa miguu una changamoto nyingi. Kwa hiyo lazima tuwe pamoja, tuungane ili siku moja Zanzibar ikwamke kwenye mambo haya ya mpira na baadaye ipige hatua nzuri zaidi.
Ziara iliyokuja leo ya katibu mkuu imetupa faraja kubwa sana. Kwanza kwa sababu tulikuwa tuna changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa hatupati wapi tukazisemee, na ilikuwa ni shida kutoka hapa ukaamua uende mjini, ili tulikuwa tunahisi maanake utafanya vipi mpaka ueleweke umekwenda na hiyo shida. Lakini imekuwa uzuri kaja na tumeeleza kwenye kikao, na wale wengine ambao matatizo yetu ya pamoja wote wapo, tukapata kueleza. Imetupa faraja kwa kuona sasa kutakuwa kuna mwanga, kwa tukiwa tuna shida, kumbe hatuna shida ya kwenda kule kwa sababu ametueleza, na alafu utakuwa hakuna ukakasi, kumbe ni jambo ambalo na wao walikuwa wana hamu nalo au wameliadhimia katika kuboresha mpira wetu. Yale ambayo ametuahidi ametuambia, tunaahidi kuyatekeleza na kuyatekeleza kwa uwezo wetu tulionao na kwa kujifunza zaidi ili tufanye nini yatekelezeke. Na kama alivyotuambia, tutafute baadhi ya kamati ambazo ni lazima kutokana na mpira wa leo na maendeleo ya kisasa. Kwa hivyo tutajitahidi tufanye hivyo, kwa sababu tumeona hii mikwamo na kweli tulikuwa tunaona shida inayotupata, pengine yeye ametupa mwanga zaidi na tutafanyia kazi.